Yes bwana, kama unapita kwenye mitandao ya kijamii, gumzo ama stori kubwa sasa hivi ni pamoja na kile kinachoendelea kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, ambapo watu wengi wamekuwa wakiblame namna ambavyo wamebadilisha content hapa maudhui na kuamua kupandisha maudhui ambayo tunasema hayana maadili. Sasa hivi ukiingia kwenye mtandao wa Twitter unaweza ukakuta, ama X nasemea, unaweza ukakuta anapandisha video za ngono na watu wanakuwa wanatazama. Sasa Watanzania wengi wamekuja juu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, wakiamini kwamba wakishinikiza serikali, wizara pamoja na TCRA kuweza kufuta mtandao wa Twitter ama X, au wabadilishe, wawashinikize waweze kubadilisha maamuzi ya kuamua kupandisha content ama maudhui ya ngono kwamba yanaharibu maadili ya Watanzania wengi haswa vijana. Sisi kama AFM pamoja na Digital leo tuko katika ofisi za Sisi Tanzania na wameita waandishi wa habari wanazungumza kwa kile ambacho kinaendelea. Tunakwenda kumsikiliza Medot Mashaka ambaye ni mkurugenzi wa Sisi Tanzania kwa barua ambazo wameziandika kwenda TCRA pamoja na Wizara ya Habari. Wao wameandika kitu gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mtandao wa X? Huyu hapa Medot Mashaka, twende tukamsikilize.
Okay. Habari ndugu zangu wa Tanzania, habari jamii nzima ya vijana. Mbele yenu naitwa Medot Mashaka Medot, mkurugenzi wa taasisi ya Sisi Tanzania, taasisi yenye makao yake makuu jijini Dodoma na ikifanya kazi katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Taasisi yetu ya Sisi Tanzania inafanya vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ikiwa ni kuwa mobilize vijana, kufanya youth mobilization, na ndio maana imekuwa ni taasisi yenye wanachama almost 14,044, tukiwa tumeenea katika mikoa 26, lakini pia ni taasisi inayofuatiliwa na vijana takribani 100,000 na zaidi. Na leo kwa nini tumekutana hapa ndugu zangu waandishi wa habari, ni kutokana na hili jambo linaloendelea na ambalo sisi kama taasisi tumeona ni jambo ambalo lina vigezo vyote vya kama taasisi kutoka mbele na kukemea kutokana na umomonyofu wa maadili ambayo inaweza ikaenda kusababishwa na jambo hili. Wote tumekuwa ni mashahidi na natumaini pia jamii kubwa ya Watanzania ni watumiaji wa mitandao ya kijamii. Na hivi punde wiki moja iliyopita ndugu zetu wa mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ukijulikana kama mtandao wa Twitter wamefanya update ya policy yao na kuweka ruhusa ya kupandisha content au maudhui yenye dhamira potofu au maudhui ambayo kwa lugha ya kigeni wanasema adult content, kwa maana ya pornography au video za ngono. Sasa sisi kama taasisi ya Sisi Tanzania ambao tunadili na vijana na tukiwa tuna matumaini makubwa sana kwamba taifa letu hili linajengwa na vijana wa leo na vijana wa kesho, tukiwa tuna maana ya wadogo zetu na watoto wetu ambao wanakuja. Kubadilishwa kwa sera hii ya Twitter, I mean mtandao wa X, tumeiangalia kwa namna ya tofauti, na leo tumekutana hapa ili kuelezea kwa namna gani tumeguswa na tunaona sio jambo sahihi katika jamii yetu ya Kitanzania. Tukiangalia takwimu za trending ya addiction ya uangalizi wa video za kingono, tunaona ni kitu ambacho kimewaathiri kwa kiasi kikubwa sana vijana wadogo kuanzia miaka 12 mpaka miaka 22. Na tukiangalia pia trending ya matumizi ya mitandao ya kijamii especially kwa taifa letu la Tanzania, tunaona mwingiliano mkubwa sana wa matumizi ya mitandao ya kijamii unaanzia pia kwa vijana wa kuanzia miaka 12 na kuendelea mpaka vijana wa kuanzia miaka 35 na kuendelea. Kwa hiyo tukiangalia hii gap ya hapa katikati, tunaona accessibility ya mitandao ya kijamii kwa vijana wadogo na ambao wanakuwa na ambao bado mbongo zao zina lumu ya kuendelea kupokea maarifa ya kujifunza, kukuza na kupandikiza attitude au na tabia zao za kila siku, wana access ya kutumia mitandao hii ya kijamii. Kwa kuweka sera hii na ambayo inaenda kuruhusu moja kwa moja kijana kuweza kuaccess video zisizo na maadili kwa taifa letu, tunaona imeenda kugusa pabaya kwenye mmomonyoko, kwenye stability ya taifa letu la leo, lakini pia taifa letu la kesho, tukimaanisha vijana wanaokua.
Na tumekuwa pia tukiona trending ambayo inaendelea kwenye jamii zetu. Kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la unyanyasaji wa kijinsia, kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la ulawiti, kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la unyanyasaji wa kingono kwa watoto, lakini pia kwa watu wazima. Vitu kama hivi kama taifa lazima tukae tujiulize vinasababishwa na nini. Na sisi kama taasisi na ambao tunafanya kazi na vijana pia tunawaona, tunaziangalia na tunaziobserve tabia za vijana wetu tunaofanya nao kazi kuanzia kwenye ngazi ya kata mpaka kwenye ngazi ya taifa. Tunayaona mabadiliko ya kitabia ambayo sisi kama taasisi yanatutisha na leo yametusukuma kutoka mbele kukemea. Mabadiliko haya ya kitabia kwa vijana wetu yanasababishwa na vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi ni maendeleo. Maendeleo haya na ambayo sisi tunaweza tukaamua kuyapokea kwa namna hasi na yakaenda yakatuharibia. Maendeleo ni kitu kizuri, ukuaji na accessibility ya mitandao ya kijamii ni kitu kizuri sana, kwa sababu mitandao ya kijamii kimekuwa ni kitu kinachotumika sana kwa mazungumzo au kwa urushiaji wa taarifa rasmi, lakini pia na usio rasmi, kwa maana katika makundi zogozi na vitu vingine. Kwa hiyo kimekuwa ni kitu ambacho kinaturahisishia sisi kupata taarifa, lakini lazima pia kiwe ni kitu ambacho tunaweza kukicontrol ili kisiweze kuharibu misingi, taratibu, tamaduni na the way wa Tanzania tumeendelea kukua, tumeendelea kujifunza na tumeendelea kulilea taifa letu kwenye kesho tunayoitazamia. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumekaa na tumefanya kikao chetu jana tukijumlisha viongozi wote wa taasisi katika ngazi ya taifa, lakini pia katika ngazi ya mikoa, na tumekuja na azimio. Na azimio letu ni kuleta mapendekezo kwa serikali na kwa mamlaka husika. Na tayari tumeandika barua ambayo itaenda kuwasilishwa TCRA kwa mkurugenzi wetu Bwana Jabil Bakal, lakini pia tumeandika barua ambayo tutaipeleka moja kwa moja kwenye Wizara ya Habari kwa kaka yetu Mheshimiwa Nape Nnauye, tukiwa tunaelekeza na tunatoa ushauri na tunatoa mapendekezo kwa serikali kuweza kuiangalia hii mitandao ya kijamii, hususan huu mtandao wa X. Nadhani hata jina lake lilivyokaa limekaa kimashaka, lakini jina tusizungumze nalo, content kinachotoka mule ndani ndio kinatugusa zaidi. Tuende serikali yetu iende ikaangalie ni kwa namna gani tunaweza tukaicontrol hii mitandao kutoharibu maisha ya vijana wetu. Matumizi au uangaliaji wa X umekuwa na addiction, ni kitu ambacho ni sawa sawa na ilivyokuwa pombe, ni sawa sawa na ilivyokuwa sigara, ni sawa sawa na ilivyokuwa mihadarati mingine kama madawa ya kulevya, na ndio the way inavyotumika kuharibu pia mentality za vijana wetu. Na kikubwa zaidi, kitu hiki kinaenda kuua ufikiri. Uwezo wa binadamu kufikiri unaharibika sana kwa uangaliaji wa video za ngono. Nadhani Watanzania wenzangu wote watakuwa mashahidi na wakipita kufanya research mbalimbali, kuna data zinazosapoti kitu hiki. Sisi kama taifa tunalipokeaje hili? Sisi kama taasisi ya Sisi Tanzania, na ambao tuna slogan yetu inasema kijana ongea na mwenzio, tumeamua kulichukua hili na kuliweka mabegani, kulivalia kidete kweli kweli, kuhakikisha kwamba mitandao hii ovu na ambayo imeanza kupandikiza nia ovu kwa Watanzania na especially vijana na watoto wetu inakoma na haiendelei kufanya uharibifu huu. Kwa hiyo tukiwa tumeita leo ndugu zetu waandishi wa habari, ni waombe Watanzania wote, lakini pia ni waombe waandishi wa habari kwamba nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kuona ni kwa namna gani mnaweza kuzicontrol hizi information zinazopanda. Sasa hivi ukichukua simu yako ya kiganjani na ukabonyeza mtandao wa X, kitu cha kwanza utakachoanza kukutana nacho kinaweza kikakushangaza, kwa sababu kuingia, haijalishi umefollow haujafollow, utaanza kukutana na content ambazo zina mahusiano ya moja kwa moja na mitandao ya ngono. Kwa sababu gani? Kwa sababu limekuwa ni jambo huru, na jambo huru hili ambalo sisi watoto wetu wanatumia hii mitandao ya X. Vijana sasa hivi tunatumia hii mitandao ya X, Instagram, Twitter na mingine kushare taarifa. Ni sehemu ambazo tunaingia, tunajua kabisa kuna vijana wetu wengine au kuna vijana wengine wa Kitanzania wanatengeneza hela.
Hii mitandao ya kijamii imekuwa ni moja kati ya sehemu yao, ni moja kati ya ajira yao kutokana na vitu wanavyovifanya. Na tunatambua pia mchango mkubwa ambao wanaufanya katika kuendelea kukuza teknolojia yetu nchini. Lakini je, kweli tunakubaliana kutovicontrol vyombo hivi? Tunakubaliana kuacha Tanzania katika mitandao ya kijamii kuwa huria namna hii, tukizungumzia kwamba ni maendeleo? Maendeleo ni kitu ambacho sisi wote tunapenda, lakini maendeleo tukishindwa kuya control ni sawasawa tu na kuwa mbwa mzuri nyumbani, hana nywele za kutosha. Ukishindwa kumcontrol, kesho ataanza kuingia sebleni, kesho kutwa chumbani, kesho kutwa utakuta amejisaidia kwenye kitanda, kwa sababu control ni kitu ambacho kama taifa tunatakiwa tuwe nacho kwa kila kitu tunachokiruhusu kuingia nchini kwetu. Kwa sisi kama taasisi, ningependa kuliweka hili nikiwa nawakilisha vijana wenzangu wote wanachama wa taasisi ya Sisi Tanzania, nikiwa kama mkurugenzi wao, wanachama 14,442, lakini pia na wakereketwa wote wa vijana au wakereketwa wote wa maendeleo ya vijana ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, vijana walio wanachama na wasio wanachama, na ambao ni takriban 100,000 na plus. Hili jambo kama taasisi tunalikemea na kulionya, na tunatoa rai na tunaomba, tunaleta pendekezo kama barua ambazo tayari tumeshaziandika kwenda kuwasilisha kwenye mamlaka husika TCRA, lakini pamoja na wizara. Tunamuomba mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tunatambua kazi kubwa unayoifanya ikiendelea kuleta maendeleo na ukuaji wa kiteknolojia nchini kwetu, lakini pia tunakuomba vyombo vyako viweze kuliangalia kwa makini jambo hili la uruhusuji wa maudhui yenye video au yenye picha za ngono kwenye mitandao ya kijamii. Na tumeita mitandao ya kijamii kwa sababu inayotumia ni jamii. Faida inapata jamii na hasara pia inapata jamii. Kwa rais wetu, nilete hili ombi kwako kama vijana wako, tukuombe sana tujaribu kuiangalia hii mitandao, na ikiwezekana kama mitandao ikishindwa kubadilisha sera zake kuendana na namna Tanzania tunavyotaka iende, tunaweza tukakubaliana kama taifa kwamba kitu A tunataka lakini kitu B hatutaki. Kwa ukileta kitu Tanzania kikashindwa kukidhi vigezo vya namna tulivyojipangia kuoperate, tunaweza tukakubaliana tu tukaachana hapo, kwa sababu tuna mitandao mingine. Natumaini vijana wetu wanaweza wakaendelea kutafuta hela kwenye mitandao mingine. Haitakuwa rahisi, lakini kwa ajili ya kulinda kizazi cha leo na kesho, tunakuomba sana Mheshimiwa Rais uiangalie mitandao hii, na kama itashindwa kubadilisha sera zao, basi tuifungie, tubaki na mitandao na ambayo ina sapoti au inaendana na maadili ya Mtanzania.